Kazi mliyotutuma ya kuhesabu kura imekamilika vizuri, na kwa hakika kila mgombea ameridhika, na sasa umefika wakati wa kutangaza matokeo.
Mtazamaji wa Toka Zamani TV, hapo jana tulikuwa katika ukumbi huu kukuletea matokeo ya uchaguzi wa UVCCM mkoa wa Ruvuma, na hii leo tupo hapa katika ukumbi wa Bomba Mbili. Kwa muda mchache ujao tutakuletea matokeo ya uchaguzi wa UWT mkoa wa Ruvuma. Lakini kwanza nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na hapa msimamizi wa uchaguzi huu anatangaza matokeo ya nafasi mbalimbali zilizogombewa katika uchaguzi huu.
Nafasi ya kwanza kutangaza itakuwa ni wajumbe wa baraza, ambapo kila wilaya ilikuwa inatakiwa itoe wajumbe wawili. Tunaanza na wilaya ya Nyasa. Wagombea walikuwa 6, kura zilizopigwa ni 411, kura zilizoharibika ni 8, kura halali ni 403. Matokeo, ndugu Ana Chiwenda amepata kura 55. Ndugu Daniela Turuka amepata kura 61. Ndugu Adolfina Adamu amepata kura 84. Ndugu Lilian John amepata kura 101. Ndugu Anes Niera amepata kura 234. Ndugu Mona John amepata kura 285. Kwa mamlaka nilionayo namtangaza ndugu Mona John na Ines Moses kuwa ndio washindi kutoka Nyasa, wajumbe wa baraza la UWT mkoa. Wilaya inayofuata ni Songea mjini. Wagombea walikuwa 6, kura zilizopigwa ni 412, kura zilizoharibika ni 7, kura halali ni 405. Matokeo, ndugu Neema Kayombo kura 55, ndugu Mwana Patea Bashehe kura 56, ndugu Asia Mbade kura 91, ndugu Fausta Lugongo kura 115 na ndugu Consolata Kiloo kura 272 na Listera Mapunda kura 277. Kwa mamlaka nilionayo namtangaza ndugu Maristera Mapunda na Consolata Ilowoko kuwa ndio washindi kutoka Songea mjini. Wilaya ya Songea vijijini, kura zilizopigwa ni 435, kura zilizoharibika ni 6, kura halali ni 429, wagombea walikuwa 6. Matokeo, ndugu Margaret Luoga kura 51, ndugu Esther Komba kura 70, ndugu Ndinge Zamungoni kura 141, ndugu Judith Kayombo kura 143, ndugu Jeni Ndomba kura 218, ndugu Aloisia Komba kura 241. Kwa mamlaka nilionayo namtangaza ndugu Aloisia Komba na ndugu Jeni Ndomba kuwa ndio washindi kutoka Songea vijijini. Wilaya inayofuata ni Namtumbo, kura zilizopigwa ni 420, kura zilizoharibika ni 10, kura halali 410. Wagombea walikuwa 6. Matokeo, ndugu Ana Mawala kura 26, ndugu Nanguma Mchata kura 92, ndugu Eliza Mbilo kura 108, ndugu Asha Luambano kura 116, ndugu Maimuna Choo kura 146 na ndugu Masa Likata kura 334. Kwa mamlaka niliyonayo namtangaza ndugu Masa Likata na ndugu Maimuna Choo kuwa ndio wajumbe halali wa Baraza Kuu la UWT mkoa wa Ruvuma kutoka Wilaya.
Fuata ni Tunduru. Kura zilizopigwa ni 413, kura zilizoharibika ni 4, kura halali ni 409. Matokeo: ndugu Harusi Mnyusi kura 93, ndugu Somoe Simizi kura 131, ndugu Nuru Salehe kura 132, ndugu Halima Hilali kura 132, ndugu Mwanaidi Gwasa kura 140 na ndugu Sabina Lipukila kura 193. Kwa mamlaka nilionayo namtangaza ndugu Sabina Lipukila na Mwanaidi Gwasa kuwa ndio washindi kutoka wilaya ya Tunduru. Wilaya ya Mbinga, kura zilizopigwa ni 438, kura zilizoharibika ni 2, kura halali ni 436. Wagombea walikuwa 7. Matokeo: ndugu Mary Komba kura 14, ndugu Monica Msuku kura 57, ndugu Flora Njige kura 59, ndugu Teresia Kapinga kura 87, ndugu Mary Japesa kura 121, ndugu Maajabu Mboga kura 223, ndugu Anasia Kapinga kura 311. Kwa mamlaka nilionaye namtangaza Anasia Kapinga na Maajabu Mbogo kuwa ndio washindi halali kutoka Mbinga. Nafasi zinazofuata ni za wawakilishi kutoka UWT kwenda UVCCM kwenda Umoja wa Vijana. Wagombea walikuwa watatu, kura zilizopigwa ni 442, kura zilizoharibika ni 0 na kura halali ni 442. Matokeo: ndugu Happiness Nganena kura 10, ndugu Mariam Kumbwi kura 160 na ndugu Lusa Mwarabu kura 272. Kwa mamlaka niliyonaye namtangaza ndugu Lusa Mwarabu kuwa ndo mshindi mwakilishi kutoka UWT kwenda UVCCM. Kutoka UWT kwenda wazazi, kura zilipigwa mara ya kwanza hazikutoa mshindi. Awamu ya pili walipambanishwa, wagombea walikuwa wawili, nao ni Alera Kapinga na Fausta Rugongo. Kura zilizopigwa ilikuwa 407, kura zilizoharibika 32, kura halali 375. Matokeo: Alera Kapinga kura 166, Fausta Rugongo kura 209. Kwa mamlaka niliyonaye namtangaza Fausta Rugongo kuwa ndio mshindi katika nafasi hii ya uwakilishi kwenda wazazi. Nafasi ya mkutano mkuu wa CCM mkoa, kura zilizopigwa ni 446, kura zilizoharibika ni 5, kura halali 441, wagombea walikuwa watatu. Matokeo: Rehema Nduguru kura 38, Zena Soko kura 137 na Siwema Kalupungu kura 266. Kwa mamlaka nilionaye namtangaza Siwema Kalupungu kuwa ndio mshindi katika nafasi hii. Nafasi ya mkutano mkuu Baraza Kuu la UWT Taifa na mkutano mkuu wa CCM Taifa, kura zilizopigwa ni 450, kura zilizoharibika ni 15, kura halali ni 435. Wagombea walikuwa watatu. Matokeo: ndugu Yusta Mwarabu kura 34, ndugu Dokera Christian kura 154 na ndugu Happiness Ngwando kura 247. Kwa mamlaka nilionaye namtangaza ndugu Happiness Ngwando kuwa ndo mshindi katika nafasi hii. Niseme nisiseme au tuondoke turudi baadaye? Tutoke tukapumzika turudi baadaye, si ndio? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Shughuli ni watu na watu wenyewe ndio sisi. Kazi zimekamilika. Nafasi ya uwenyekiti wa UWT mkoa wa Ruvuma, kura zilizopigwa ni 450, kura zilizoharibika ni 3, kura halali ni 447. Wagombea walikuwa watatu. Matokeo, nimesahau majina yao kidogo, ngoja nisome. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sijui nimeanza kuzeeka. Ndugu Upendo Ngonyani amepata kura 1. Ndugu Zena Mikinga amepata kura 204.
242. Kwa matokeo ni ambayo namtangaza ndugu Elizabeth.
Mtazamaji wa Toka Zamani TV, kama ulivyosikia, hayo ndiyo matokeo ya uchaguzi wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake UWT mkoa wa Ruvuma, na hizo ni shangwe unazozitazama mbele yako kutoka kwa wajumbe kutoka katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Ruvuma. Na kama ulivyosikia, muda mchache ujao tutakuletea hotuba ya yule ambaye ameshinda katika uchaguzi huu. Yeye anasemaje? Maono yake ni nini kuelekea katika miaka 4 mara baada ya kuchaguliwa hii leo?
Akina mama oye! UWT oye! CCM oye! Kwa kweli akina mama, kwanza nipende kushukuru sana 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 kwa kutupa uaminifu, mimi kama mwenyekiti pamoja na wajumbe wenzangu ambao wamechaguliwa kwa nafasi mbalimbali. Tunasema asante sana, tunashukuru na tuko tayari kushirikiana na nyinyi wenzetu kwa wakati wowote kwa masuala yoyote yatakayohusiana na jamii. Kikao chetu kingine kitakuwa siku nyingine tutakapofungua kamati ya utekelezaji. Leo niseme tu asante na kikao nimekifunga, turudi nyumbani salama.
Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kura mlizonipa ni nyingi sana, cha kuwalipa sikijui. Nawashukuru sana wakulima wenzangu mlionisaidia kunipa kura 204, zimeniridhisha. Pia napenda kumpongeza dada Eliza Ngongi. Mimi sina ugomvi naye, ni dada yangu aliyenilea, ni dada yangu niliyefanya naye kazi kama diwani. Sina shida na Eliza, mwenye shida na mimi basi atanitafuta. CCM oye!
Mara baada ya msimamizi wa uchaguzi kutangaza matokeo ya uchaguzi huu katika ngazi mbalimbali, hapa tumepata fursa ya kuzungumza na wabunge mbalimbali ambao ni miongoni mwa wanachama wa jumuiya hii. Hapa wanatoa maoni yao kwa kile ambacho kimefanyika katika msimu huu.
Kwa majina mimi naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma. Mimi nimshukuru tu sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM Taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo amesimamia vizuri mchakato mzima huu na kuhakikisha kwamba kila ngazi iliyopitiwa basi imefanywa vizuri na hatimaye kufika katika vikao vya juu kabisa vya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo majina ambayo yamerudishwa ndio hayo, ambapo leo sasa tumekwenda kuwachagua wawakilishi, lakini pia tumemchagua mwenyekiti wa UWT mkoa wa Ruvuma.
Naitwa Mariam Madalu Nyoka, ni mbunge viti maalum mkoa wa Ruvuma. Nimeshiriki mchakato wa uchaguzi tangu asubuhi mpaka hivi. Kwa kweli hali ya uchaguzi hata nyinyi waandishi mmeona imekuwa ni hali tulivu, wajumbe waelevu, wajumbe wamechagua kiongozi ambaye wamemuhitaji kwa wakati huu. Sio kama mtu ambaye hajachaguliwa hana sifa. Wote wana sifa ya kuchaguliwa, lakini kwa sababu nafasi ni chache, nafasi ya mwenyekiti ni mmoja, waliogombea watatu, anahitajika mmoja, basi kapata mmoja. Na sio kama yule ambaye amekosa ni mbaya, hapana, ni mzuri pia, na tutaendelea kushirikiana naye kwenye majukumu mengine. Pia kwenye nafasi nyingine hivyo hivyo. Kila nafasi kuna idadi ya wajumbe wanaohitajika. Idadi waliogombea ni wengi, lakini mahitaji ni machache. Kwa hiyo wapiga kura wametenda haki, wamechagua kitu ambacho wanakihitaji kwa wakati huu, na mwingine yeyote ambaye hajachaguliwa leo atachaguliwa kwa wakati mwingine akipendezwa, Mungu ikimpendeza.
Mimi Mhandisi Stella Martin Manyanya, tumekuwa hapa kwenye uchaguzi wa UWT siku ya leo. Kwanza tumefurahi kwa sababu wanawake wengi wamejitokeza kuja kutumia haki yao ya kupiga kura kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya zetu za mkoa wa Ruvuma. Kila wilaya imeleta uwakilishi unaostahili. Lakini pia katika zoezi zima la kupiga kura kwa hapo ndani, mimi kwenye ukumbi naona zoezi limeendeshwa vizuri. Na kwa kweli lazima nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu kwa sababu amejitahidi kwa kila inavyowezekana kuhakikisha kwamba Majina yanarudishwa, majina ambayo yanaonekana kwamba yana sifa za kukidhi kuwa katika nafasi zile walizoomba. Kwa hiyo kwa hali hiyo ni kwamba chama kimeendelea kuimarika, na hasa UWT ambayo ndio nguzo kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Si unajua akina mama wakishaamua jambo lao wanajitahidi, lakini pia hata asilimia kubwa ya Watanzania ni akina mama sasa hivi.
Asante kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Shehani Mzaina, nikushukuru kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.